Behold, the kingdom of God is with men.
Hapa tuko na mmojawapo ambaye alikuwepo leo. Ni ibada ya pekee sana. Amemuona Mungu wa nyumba ya agano kupitia Nabii William Prince. Labda tuende moja kwa moja tukamsikilize yeye anaitwa nani na ametokea wapi, Mungu amefanya nini.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Ezekiel Meliari.
Ndiyo.
Japo nimesafiri tu kutoka Mbeya kuja Arusha na lengo lilikuwa ni kufika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Mungu amefanya nini kitu kikubwa hicho mpaka umetoka Mbeya?
Mwezi wa 4 tarehe 17 mke wangu alipata shida ya kuumwa, kupata tatizo kwenye uti wa mgongo, baadaye kuingia kwenye kiuno na miguu, ikawa hawezi kusimama wala kutembea.
Ndiyo.
Tukazunguka naye mwezi wote wa 4 na mwezi wa 5 kuzunguka kwenye hospitali kutibiwa, lakini tukakosa ugonjwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku moja tukapata bahati ya kufahamu hapa kupitia kwa katibu Anita, tukafahamu hapa kwamba tunaweza tukapata huduma ya maombezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa akafanyiwa maombezi, alikuwa hawezi kutembea, tumemleta akasimama. Kuanzia siku hiyo akaanza kusimama kutembea.
Ndiyo.
Kwa aliendelea yeye kuja kwa vipindi tofauti tofauti kwenye maombi, tulikuja naye mara mbili, mimi nikarudi Mbeya kwa ajili ya kazi. Lakini siku tulipokuja hapa nilipoona ameombewa na ameweza kusimama, na mimi nilikuwa na hitaji kubwa ambalo nilikuwa namuomba Mungu kwamba nipate kazi vyuo vikuu vya serikali, kwa sababu nimefanya private karibu miaka 10.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwezi wa 7 serikali ikatangaza nafasi. Mwezi wa 8 nikaanza kuitwa kwenye interview.
Umesema kwamba umefanya private miaka 10 na ulikuwa unaomba ajira.
Ndio. Nilikuwa naomba ajira kwamba siku moja ikitokea nipate kazi serikalini. Baadaye nikawa nafundisha vyuo vikuu vya private vya binafsi.
Ndiyo.
Kwa nilikuwa namuomba Mungu sana kwamba siku moja nitoke niende nikafanye serikalini.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu muda niliofanya private niliona kama unatosha, na tayari niko darasani kwa ajili ya shahada ya uzamivu PhD. Kwa hiyo nikawa naona kwa kiwango hiki cha elimu mahali sahihi kufanya kazi ni serikalini.
Ndiyo.
Kwa kiu yangu ikawa hiyo. Kwa wakati namleta mke wangu hapa nikaliandika hilo hitaji kwamba Mungu mwaka huu usipite bila kwenda serikalini.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana.
Kwa mwezi wa 7 nafasi zilipotangazwa nikaomba nikiwa na imani kabisa kwamba nilishamuomba Mungu nitapata.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaanza kuitwa interview tarehe 26, 24 mpaka 26 nikafanya SUA, na tarehe 14 nikafanya chuo kikuu cha Dodoma, tarehe 15 nikafanya chuo kikuu cha Dar es Salaam DUCE, lakini tarehe 16 tena nikafanya chuo kikuu cha Dar es Salaam kilichoko Iringa MUCE.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini tarehe 17 nikapigiwa simu chuo kikuu cha SUA kwamba nimepata kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa baadaye wakatutumia tangazo na tarehe 21 nikaripoti kwa ajili ya kufika kazini na kujaza taarifa muhimu ili kwa ajili ya tarehe 4 kwenda kuanza kazi mwezi huu. Kwa hiyo nikasema hapana, kuna sababu ya kurudi mahali pale ambapo nilimuomba Mungu anifanikishe niende kumshukuru Mungu. Japo nitarudi tu kwa ajili ya kutoa shukrani yangu ambayo nimeweka moyoni, lakini nikasema hapana, kufika tu mahali pale kumshukuru Mungu, kwanza mke wangu kupona, lakini na kupata kazi ambayo nilikuwa nahitaji sana, kwanza kwa chuo kizuri ambacho nilikuwa moyoni, nilikuwa naitamani mno.
Ndiyo.
Kwa kweli nikamshukuru Mungu sana, nikaona hapana, ni vema nikafika nikamshukuru Mungu. Itakuwa ni jambo zuri nikimshukuru Mungu kwa hicho alichonitendea, na najua sasa baada ya hapa atafungua njia zingine kwa yale ambayo bado tunayo moyoni.
Basi tunashukuru sana, tulikuwa na mmojawapo wale ambao Mungu amewatendea kupitia nyumba ya agano, lakini na mengi na mengi Mungu anaendelea kufanya nyumba ya agano. Bwana, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kupitia nyumba ya agano. Mungu wa nyumba ya agano ametenda mambo makubwa sana na mambo ya kushangaza. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunakukaribisha sana nyumba ya agano, na uendelee kuwepo tena, waambie na wengine yale ambayo Mungu ameyafanya kupitia mke wako. Amen. Tunashukuru sana Bwana. Tulikuwa na mmoja wa wale ambao Mungu aliwatendea kupitia mke wake ambaye alikuwa na shida, alikuja hapa nyumba ya agano, alikuwa hawezi kutembea, lakini baada ya kufika ibada ya nyumba ya agano, Mungu wa nyumba ya agano akamponya.